Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bana, mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegedani hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba, CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media bana kumchana makavu bwana mkubwa Baba Levo. Hii ni baada ya kile ambacho kinaelezwa ambacho kimetokana na yeye mwenyewe bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba Baba Levo bwana amekuwa akitumiwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua yeye Alikiba, lakini vile vile kuichafua Crown Media ili isifuatiliwe na watu, kwa maana kwamba tokea bwana mkubwa Alikiba ametambulisha Crown Media kumekuwa na figisu figisu ambazo zinaendelea baina ya Baba Levo pamoja na bwana mkubwa Diamond. Tukianza na bwana mkubwa Baba Levo, amekuwa ni mtu ambaye akizungumza sana kwa jamii kuonekana kwamba bwana mkubwa Alikiba hii Crown Media sio ya kwake, na kuwataja baadhi ya watu ambao wanamiliki Crown Media na kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kuendesha hii Crown Media. Lakini ukiachana na bwana mkubwa Baba Levo, tumemwona bwana mkubwa Diamond bana naye pia tokea bwana mkubwa Alikiba atambulishe hii Crown Media bana kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba ni media ambayo itakuwa ni mkombozi, na kusema kwamba wataanza kuachana na media bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba imekuwa ni media ya familia, wamekuwa wakipiga nyimbo kwa kujuana, wamekuwa ni watu ambao wakipeana interview wao kwa wao. Sasa wamemwona bwana mkubwa Alikiba kama vile amekuwa mkombozi na kusema kwamba wataendelea kuifuatilia Crown Media siku zote na kuachana na Wasafi Media. Sasa baada ya hizo kauli bana, tuliona bwana mkubwa Diamond bana alianza naye pia na figisu figisu zake za kutengeneza mazingira ya kupatana mara na bwana mkubwa Harmonize, lengo na nia tu watu wa make attention kwa upande wake ili wasifuatilie Crown Media. Bwana mkubwa Alikiba akaona haitoshi, akaanza kutengeneza mazingira ya yeye kuanza kutengeneza mazingira ya kupatana na yule mpenzi wake wa zamani, hapa tunazungumzia Sara, na kumpandisha jukwani, ionekane kwamba ndio sehemu ya maisha yake. Watu walifuatilia sana hiyo trend na kuanza kuipotezea hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Ukiachana na hilo, tumeona kwamba Diamond bwana akaingiza ugomvi wake na mwanadada Zuchu ambao wameutengeneza, lengo na nia kuendelea tu kutengeneza kupoteza hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba bwana. Kwa hiyo baada ya yote bwana, imeonekana kwamba bwana mkubwa Alikiba kama vile ameanza kuuelewa hivi mchezo na kuanza kuzungumza kusema kwamba media yake bwana ni media ambayo itakuwa ni worldwide media kama alivyozungumza na kusema kwamba hata kama amekuwa ni watu ambao wakitumia sana hizi trending zao na rumors ambazo wameamua kuzitengeneza ili kupotezea hii Crown Media, sidhani kama wataweza, kwa sababu mimi nalindwa na Mungu na maisha yangu yote yapo mikononi kwa Mungu. Kwa hiyo siwezi kuyumbishwa na mwanadamu yoyote juu ya haya ambayo yanaendelea. Naamini kwamba vita imekuwa nyingi sana hivi sasa, na ndio maana kila ninachokifanya wamekuwa ni watu ambao wakitumia mgongo wangu kutengeneza mazingira ya kunipoteza. Sasa kitu ambacho naahidi ni kwamba mashabiki zangu, naomba muendelee kunifuatilia na mimi nitaendelea kutengeneza mazingira ya kuwapa kile kilicho bora kila siku. Walijaribu kupambana kuipoteza Kings Music lakini ikashindikana. Sasa wameamua sasa kuhamia kwenye Crown Media. Naamini ya kwamba kwa hili sidhani kama wataweza, sababu mimi sioni sababu ya mtu kuzungumza kwa kijamii kusema kwamba sijui hii Crown Media sio ya kwangu, sijui sina pesa za umiliki. Sasa hata kama vyote hivyo anavyozungumza ni vya kweli, yeye inamhusu nini? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kinaombwa kipuuzwe tu kwa kijamii, kwa sababu Tanzania yetu imejaa na watu wenye roho mbaya. Wamekuwa ni watu ambao wakijivalisha haya mavazi ya kondoo, wakati kumbe ni chui mioyoni mwao. Wamekuwa ni watu ambao wakitamani kila siku waendelee kupata majina, vyeo pamoja na pesa wao peke yao, kwa maana kwamba hawataki kuona wengine wakiwa na mafanikio, wakiwa na pesa, lengo na nia wa wanyanyasa. Wamekuwa ni watu ambao wakizungumza kila siku kwa kijamii kunisifia, lakini kweli ni kwamba sifa zao zinakuwa ni za uongo na ni sifa ambazo zinaonekana kwamba kama vile wameamua tu kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Lakini haya yote mimi naelewa, na kitu ambacho nawaahidi wapenzi wafuatiliaji wangu wa Crown Media bana, ifikie wakati tu ya kwamba msio mnasikiliza haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba mtu ni rahisi kumdanganya siku moja, lakini ni ngumu sana kumdanganya siku zote. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea, ifahamike kwamba ni kiki tu za uongo ambazo wamekuwa wakitumia ili kupotezea baadhi ya mambo ya watu ambao wanafanya, licha ya kwamba wanafahamu ya kwamba tumetumia pesa nyingi sana kwenye uwekezaji juu ya haya, lakini wamekuwa hayo mambo hawayaoni na kutengeneza mazingira ya kutaka kunipoteza. Kweli kikulacho kinguoni mwako bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba ndugu yetu Baba Levo bwana amekuwa akitumika sana bwana mkubwa Diamond kumchafua ndugu yetu Alikiba, special kwenye hii Crown Media ambayo ameifungua, mara kuiambia kwamba Crown Media sio ya kwake, mara kusema kwamba wataje kisimbuzi ambacho kinaonyesha hiyo Crown TV, aliyakuwa anafahamu ya kwamba Alikiba ametangaza kwamba siku zijazo ndipo ambapo hata washa matangazo yake ya Crown TV. Hivi sasa ni Crown 2 FM ambayo inarushwa kwenye frequency za 92.1 Tanzania nzima. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Baba Levo inaonekana kwamba kama vile akawa amini na kusema kwamba Alikiba hana pesa za kuweza kuendesha hii Crown Media, na kuwataja watu kama bwana mkubwa Salim Kikeke pamoja na ndugu yetu Aidan Seif ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki hiyo Crown Media, akimtaja pia na bwana Mkubwa Kusaga. Sasa haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Baba Levo imeonekana kwamba kama vile kutengeneza mazingira ya kuipoteza Crown Media bwana mkubwa Alikiba bwana, lengo na nia watu wasifuatilie, waendelee kufuatilia Wasafi Media bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana na kutrend kinoma kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa upande wa bwana mkubwa Diamond, naye pia amekuwa akitengeneza mazingira ya rumors pamoja na kiki ili watu waendelee kumfuatilia, kwa sababu ameshazoea na kuelewa kwamba anapotengeneza mazingira ya kiki yake na madada Zuchu ya swala zima la mahusiano, watu wamekuwa wakimfuatilia sana. Kwa hiyo ameamua kutumia upepo huo huo ili watu waendelee kuipotezea Crown Media bwana mkubwa hapa naizungumzia Alikiba, ili waendelee kufuatilia hapa naizungumzia Wasafi Media ambayo inamilikiwa na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana na kutrend kinoma noma muda hiyo kijamii. Sasa hii vita bwana kati ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na timu nzima ya Wasafi, kwa bwana mkubwa Baba Levo pamoja na bwana mkubwa Diamond bwana, kiukweli inaendelea kulindima hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wameahidi kuendelea kumsupport bwana mkubwa Alikiba licha kuwa wanafahamu kwamba hivi sasa yupo katika kipindi kigumu sana, kwa sababu Wasafi wamekuwa ni watu ambao wakiweza sana kucheza na mtandao, na ndio maana wamekuwa wakimuendesha sana bwana mkubwa Alikiba juu ya hii Crown Media. Ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa bwana Crown Media kama vile imefifia hivi, tofauti na mwanzo bwana mkubwa Alikiba alivyoitambulisha, na hii ni kutokana na hayo ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ambayo yanatengenezwa na bwana mkubwa Diamond akishirikiana na bwana mkubwa Baba Levo, Diamond akimtumia Baba Levo ili aendelee kumchafua bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana hivi sasa bwana mkubwa Baba Levo hana chochote ambacho anakifanya zaidi tu ya kumzungumzia bwana mkubwa Alikiba kila iitwayo leo. Na tuliona kipindi fulani hivi ndugu yetu Baba Levo alikuwa anamzungumzia sana bwana mkubwa Harmonize kabla ya kupata bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kwa haya tu itoshe tu kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akimtumia Baba Levo kwa kila mtu ambaye anagombana naye, kwa sababu yeye ndio chawa wake na hiyo ndio kazi ambayo inamweka mjini bwana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala na kutrend kinoma noma kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Tunasema kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba cha kusema kwamba Baba Levo amekuwa akitumiwa sana bwana mkubwa Diamond ili kuipoteza hii Crown Media. Unaona kwamba kuna ukweli wowote hapa juu ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba, au Alikiba anaona sasa upepo umeanza kuwa mgumu kwa upande wake tokea aifungue Crown Media, anaamua kutengeneza mazingira ya kuanza kuwasingizia watu ya kwamba wanamyumbisha kwenye hii Crown Media, uendeshaji wa hii Crown Media yake. Na unaamini kwamba Crown Media itafanya mapinduzi makubwa sana kuipindua Wasafi Media juu ya haya ambayo yanaendelea? Drop a comment kama unaamini ya kwamba Crown Media itakuwa bora zaidi ya Wasafi Media bwana mkubwa Diamond. Hiyo comment tutapita nayo video ya hope enjoy matufikia. Vivyo tunakushukuru time yako toka tumeanza mpaka tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa zingine kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza na kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Baki nasi for more update.